Maana sisi tumesikia wenyewe tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Naomba msalimie jirani yako, mwambie kisima cha Yakobo. Kabla hatujaanza tafakari yetu, naomba tuangalie michoro ya Katika yote tunayofanya, tunaanza na huruma ya Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Tunaona makerubi wanainamia mbele ya Ekaristi Takatifu baada ya kutoa huruma. Maisha yako ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Hivi hii ni tafakari fupi ambayo kwayo hata ukikaa kanisani unaweza kutafakari maana yake ni huruma ya Mungu. Kila mmoja wetu yampasa kukimbilia huruma ya nani? Ni kisima cha Yakobo. Leo tunaona masomo haya mawili hasa yakielezea juu ya maji. Somo la kwanza Kutoka, tunakutana na Musa ananung'unikiwa. Hao watu wanamkataa, wanakumbuka Misri na wanaambia, je, umetupandisha kutoka Misri kuja kutuua hapa watoto wetu, wanyama wetu, kwa sababu wamekosa maji. Na ukisoma vizuri, si kwamba Musa hakupigwa, alikuwa ametandikwa mawe ya kutosha. Ndio maana anamwambia Mungu, fanye nyinyi na watu wako, ama waite wazee, chukua fimbo, panda, upige mawe, utoe maji. Wanakunywa wale. Na ndio maana mahali pale panaitwa Masa na Meriba, kwa sababu ya manung'uniko ya watu. Sio manung'uniko, ilikuwa ni matusi mbele ya Mwenyezi Mungu makubwa. Wanamtusi Mwenyezi Mungu, ana pete, ana akili. Na sisi ni mara ngapi huwa tunanung'unika au tunamtusi Mwenyezi Mungu? Leo tunarudi katika Injili ya Yohana, tunakutana na kisa hiki, kisima cha Yakobo. Yakobo kisima hiki anamkabidhi mwanao Yusufu, alikitengeneza kwa ajili ya watu hao wapate maji. Na Yesu anatumia wasaa huu, na tukitambua katika maisha ya kwao, Msamaria na Myahudi walikuwa hawachangamani. Wengine wakaletwa kama hawa hawajatahiriwa, hawa ndio waliotahiriwa, hawa ndio wahubiri, hawa. Yesu anafahamu wazi, anawatuma wanafunzi wake wote waende kwenye mataifa. Kwani asingechukua Musa? Kwani anatuma? Na anajua saa ile atatafuta mama, anamtumia huyu mama ambaye katika jamii hii tena ya Wasamaria naye alikuwa heri, anakuja kuchota maji muda wa saa 6. Yesu yuko pale kisimani na anaomba maji, anasema umepata maji kwa kisima kirefu unachekechekea. Ndipo inapoanza mazungumzo pale. Wanafunzi wanapofika wanaogopa kumuuliza, Bwana, unaongea nini na huyu mwanamke? Ndio basi waambia walikaa kimya, wakijua wazi kisima cha Yakobo ilikuwa ni senta pale. Ndugu zangu, hata mtu akitaka kutoka na mchumba alikuwa anaenda sokoni, kisima cha Yakobo ndipo kwa hapo wanawake wote, na ukifika asubuhi ndio unakuta hapo. Na wanasema ukitaka kuona mwanamke nenda asubuhi kabla baba hajalipamba. Ndio maana tunaambia kila mmoja muulize, na wanaume msiambie wewe ulipata wapi kisima cha Yakobo? Walikuwa wanaenda pale ndio senta. Kama nataka kununua blanketi hapo ni kisima cha Yakobo. Na wewe kina mama mko kuchota maji hapo. Na wanaume baadaye ndio wanaleta wanyama wao kunywesha. Kwa hiyo ilikuwa ndio senta. Sio masokoni hapa. Na ndio maana wanaona masomo mengi na Yesu anauliza maswali. Unaongea nini na wewe mwanamke hapa? Kuna nini?
Sehemu gani?